Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini, Usharika wa Moshi Mjini, ibada ya Jumapili ya siku ya Bwana ya kwanza baada ya Utatu Mungu au Ulimwengu, tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2021. Na leo ni siku ya kipekee kwa mkuu mpya wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Stephen Kagaigai kuweza kushiriki ibada katika kanisa kuu la KKKT Usharika wa Moshi Mjini. Karibuni ibadani ndugu washarika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mungu sana kwa kutujalia leo kuwa na mkuu wetu wa mkoa mpya Mheshimiwa Stephen Kagaigai. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, ni furaha yetu kwamba umependezwa na mapema hii ufike kuabudu pamoja nasi. Nasema karibu sana. Tunajua Jumapili iliyopita ulikuwa pia umesali kule Kristo Mfalme na leo uko hapa. Yaani kwetu sisi ni furaha kubwa sana. Mimi napenda kusema kwa tendo hili tu la kufika na kuabudu na sisi, umeanza mguu wa kulia. Kwa hiyo ni ishara nzuri kabisa. Karibu sana. Sasa nitakuomba karibu sana utusalimie. Karibu.
Mhashamu Baba Askofu, baba zangu wachungaji, ndugu zangu waumini, Bwana asifiwe sana. Nashukuru sana, nashukuru sana, sauti hizo kweli zinatosha, nimezisikia. Mhashamu Baba Askofu, mimi kama nilivyotaja kwa jina naitwa Stephen Kagaigai, nimeambatana na mke wangu, naomba asimame, lakini pia nimeambatana na dasi wilaya ya Moshi pamoja na mwenzake mtumishi mwenzetu pale mkoani, naomba asimame. Mhashamu Baba Askofu, kwanza kabisa ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi kwa kunikubalia kuja kushiriki na waumini wenzangu kwenye ibada hii ambayo umeongoza mchungaji, lakini chini ya uongozi wako Baba Askofu, nakushukuru sana. Lakini pia niwashukuru waumini wenzangu ambao kwa kweli kwa ninavyowaona naona ni washirika wazuri. Mhashamu Baba Askofu, nawapongeza sana. Mimi nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais mwezi wa 5 kwa ajili ya kuja kumsaidia hapa mkoani Kilimanjaro kazi za uendeshaji wa shughuli za serikali. Ninachokuomba Mheshimiwa Baba Askofu, kwanza ni ushirikiano wako wewe mwenyewe binafsi pamoja na baba zangu wachungaji, lakini ushirikiano na ninyi waumini wenzangu. Kilimanjaro ni sehemu ya taifa hili. Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana mkoa wa Kilimanjaro, na mimi amenileta kwa kweli kwa ajili ya kuja tu nimsaidie kazi za mkoa wa Kilimanjaro. Lakini matumaini alionayo ninyi kwenu ni kushirikiana na Watanzania wengine kwa ajili ya kuleta maendeleo ya taifa hili. Maendeleo ya taifa hili yatakuja kutokana na kazi mtakazokuwa mnazifanya ninyi, na ninavyoona sehemu kubwa ya waumini wako Mhashamu Baba Askofu ni vijana. Kwa hiyo natarajia kabisa kwamba mtanipa ushirikiano Katika kufanya kazi kuhakikisha kwamba tunainua uchumi wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini uchumi wa taifa hili. Nikuombe macho ya Baba Askofu. Nilipofika nilipata fursa ya kuongea na baba zangu viongozi wa kiroho. Niliongea na wewe, ukaniambia una safari, lakini ulituma mwakilishi wako. Mambo makubwa mawili walioniomba niingilie kati mimi kama mkuu wa mkoa. Moja ilikuwa ni unywaji wa pombe uliokithiri ambao unasababisha vijana wengi kuingia kwenye ulevi na hivyo kusababisha nguvu kazi nyingi kuzubaa kuishia kwenye pombe badala ya kufanya kazi. Lakini na mimi niliwaomba baba zangu viongozi wa kiroho kwamba hapo ni lazima tushirikiane, kwa sababu hilo ni swala la maadili. Na wewe baba askofu una nafasi kubwa, tusaidiane tupunguze au tuondoshe kabisa swala la ulevi uliokithiri, kwa sababu kama mnavyofahamu mtu akishalewa sehemu kubwa kazi hatafanya. Na mimi ningependa sana sisi wana Kilimanjaro tufanye kazi kwa bidii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi wetu wa Kilimanjaro unakuwa, na mnajua kwamba sasa hivi tuko kwenye uchumi wa kati wa chini. Tunatakiwa tufanye kazi kubwa ili tuende kwenye uchumi wa kati wa juu. Sasa wa Kilimanjaro mimi ninavyowafahamu kwa historia ni sehemu ya nchi ambayo imekuwa ikifanya jitihada kabisa kubwa za kuhakikisha kwamba uchumi wa kila mmoja unakuwa. Ndio sababu ukizunguka nchini, Mheshimiwa Baba Askofu, hakuna mkoa ambao hutamkuta Mchaga anajibidisha. Hakuna sehemu ambayo hutamkuta mtu wa Kilimanjaro yupo. Wote wapo kwa ajili ya kutafuta, kuhakikisha kwamba wanakuza uchumi wao. Kwa hiyo mimi kwanza naomba niwapongeze sana wana Kilimanjaro, na ningeomba mjipigie makofi kwa jinsi mnavyojitahidi. Sasa tusishushe hiyo ari ya wana Kilimanjaro ya kutafuta, ya kufanya kazi kwa bidii, kuhakikisha kwamba uchumi wa kila mmoja unakuwa juu, tuiendeleze, tusiishushe. Kwa hiyo wale wote ambao wanaweza kusababishia tushuke chini kiuchumi, tuwapige vita, tusaidiane, tuwapige vita. Kwa wale ambao ni walevi, tusaidiane, tuwaonye, tuwakanye ili warudi kwenye mstari, kusudi tuendeleze ile hali ya mkoa wa Kilimanjaro ya kufanya kazi kwa ajili ya maendeleo ya binafsi, lakini na maendeleo ya taifa. Mheshimiwa Baba Askofu, kwa ujumbe huo nikushukuru sana tena, nisichukue muda huu, lakini naomba sana ujumbe huo kwa wana Kilimanjaro kwa pamoja kufanya kazi iwe ni sehemu ya mahubiri, Mheshimiwa Baba Askofu. Lakini cha mwisho nizidi kuomba ushirikiano wako wewe mwenyewe binafsi, ushirikiano wa baba wachungaji na ushirikiano wenu ninyi waumini wa mkoa wa Kilimanjaro katika kusaidiana kuijenga Kilimanjaro, maana Kilimanjaro ni yetu wote. Mheshimiwa Baba Askofu, nikushukuru sana na tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Mheshimiwa RC, asante sana kwa salamu hizo, kwa utambulisho huo. Narudia tena kusema karibuni sana sana wewe na mama katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na nipende tu kuahidi hapa hapa mambo mawili, tutakuombea. Tunajua ni wajibu mzito, na jambo la pili, hakika tutakupa ushirikiano wote unaohitaji. Karibu mno. Asante. Bwana inasema tuwakumbuke na kuwajali wale wengine ambao ni wahitaji, na kwa namna hiyo tutakuwa tumemtumikia na kumheshimu Mungu. Tuenende kwa amani yake.